Ziara yetu ya leo imelenga vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais kuyajua maeneo yote, maeneo yetu ya kazi ambayo Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ikijumlisha maeneo ya upangaji miji. Kwa hiyo swala zima tumetembelea maeneo ya kaskazini Unguja, maeneo ya kusini na vile vile zaidi ziara yetu imejikita katika maeneo ya ardhi ya akiba kujua maeneo yaliyokuwepo na changamoto zilizokuwepo, na vile vile serikali imeazimia kufanya mipango shirikishi, na katika ziara yetu yote mwanzo mwisho tumekuwa tukishirikiana na madc na masheha vile vile wajue mipango ya serikali katika maeneo hayo. Ufupi, sisi tumekusudia tuanze kuyawekea alama, mfano maeneo ya ardhi ya akiba. Ndani ya muda mfupi ujao tumepanga tuanze kuchukua hatua kuweka alama na vile vile wananchi au jamii kwa ujumla, na kuanzia huku kwa masheha na hata wilayani. Leo katika mazungumzo yetu tutaenda nao pamoja ili wajue maeneo yapi ambayo ni kwa shughuli gani, maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi, maeneo ya huduma nyingine za jamii, watu wote inabidi wajue.
Kifupi, leo ziara yetu imehusisha mikoa miwili zaidi, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini. Lakini kwa sasa kitu ambacho tumekiona baada ya kuona maeneo mengi tayari yameshaanza kuvamiwa, kuna umuhimu zaidi wa kuweza kuyapanga maeneo ya ardhi yetu ya akiba. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekikusudia kukifanya ndani ya Kamisheni ya Ardhi kwa kushirikiana na tawala za mikoa pamoja na wizara kwa ujumla, tuweze kushirikiana ili kuweza kupanga mipango ya matumizi bora ya ardhi katika maeneo ya ardhi ya akiba ambayo tayari tumeshaiweka mipaka yake. Kamisheni ya Ardhi ina idara tofauti ikiwemo idara ya upimaji, idara ya ardhi na idara ya mipango miji. Kwa hiyo moja kwa moja kuweza kushirikiana wenyewe kama idara kupitia hizo idara ambazo nimezitaja, lakini pamoja na kushirikiana na taasisi nyingine ambazo ziko ndani ya serikali yetu ili kuweza kupeleka huduma zote kwa pamoja. Taasisi kubwa za ambazo tunataka kushirikiana nazo ikiwemo ni taasisi ambazo zinaleta miundombinu kwenye maeneo ya wananchi ikiwemo maji, umeme na miundombinu mingine. Pia miundombinu ya wanaiziita haya masuala ya fiber optics. Kwa hiyo vitu vyote tunahitaji kuvitengea maeneo yake ili viweze kutumika kwenye miji ambayo tumekusudia kuipanga.